Mtazamaji wa Njaro TV, nipo na Salim, tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la Usandawe Festival, jinsi gani ambavyo alianza harakati za kuliandaa mpaka hapa walipofikia msimu wa nne ambao wanaenda kulifanya kule wilayani Chemba. Bwana Salim, mambo vipi?
Safi, habari?
Safi, mzima?
Salama, kwema?
Kwema, habari za siku?
Salama kabisa.
Bwana, sasa hivi maisha yako yamekuwa ni Dar es Salaam, na wakati unaanza harakati hizi natamani kidogo tuambie ilikuwaje ukaanza kufikiria namna ya kutangaza Usandawe?
Kwanza kabisa mi naitwa Salim Hussein Kova, jina la sanaa ni Smaina, wengi wananifahamu kama Smaina. Mi nilizaliwa Usandawe, nilizaliwa kijijini, nikakulia kijijini, lakini maisha yangu baada ya kumaliza darasa la saba niliweza kuishi Arusha, Mwanza, Shinyanga, Tanga, nikaja nikaishi Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam nimekaa kama miaka 19 unaendea wa 20. So nimejifunza vingi nikiwa Dar es Salaam baada ya kufanya sanaa na kuona kwamba kuna fursa ambazo naweza kuzipeleka nyumbani. Yaani naweza nikawa mwakilishi mzuri wa kupatangaza nyumbani ili tuweze kuwasaidia jamii yetu. So tunaishia tu kuishi mjini alafu haturudishi chochote. Unaambiwa kama Mwenyezi Mungu kakuleta duniani ujue kakuleta kwa makusudio maalum. Ili utimize yale makusudio lazima ufanye, usikunje roho. Kwa hiyo nilifikiria niende nikawatangaze jamii ya Wasandawe ambao ni upande wa kwa mama yangu. Mimi kwa baba yangu ni Warangi wa Kondoa, lakini Kondoa na Chemba ni majirani. So nikasema nataka niwatangaze Wasandawe kwa sababu hawajulikani, hakuna watu ambao wanawafahamu, ni watu wachache sana wanawafahamu. Ndio nikaanzisha rasmi tamasha la Usandawe Festival. Lakini kabla ya yote nikawatafuta wenzangu kama wanne hivi. Kulikuwepo kuna kijana mwenzangu anaitwa Hamisi ambaye nilisoma naye darasa moja. Kuna dada yetu moja anaitwa Halima, kuna mwingine alikuwa anaitwa Angel na yupo Juliana na Jasmini. Hawa ndo watu wa kwanza mimi kuwatafuta kwa simu kwamba bwana, nimepata idea hii, nataka tuanzishe kitu kule kwetu kwenye jamii yetu. Yaani so vijana wetu watoke kule waje mijini, yaani watu watoke mijini waende wakawekeze kule kwetu. Wakaniambia ni idea gani? Nikamwambia tuanzishe tamasha. Wakasema haitokuwa ngumu kweli kutokana na jamii zetu zilivyo, mapokezi. Nikamwambia tukiamua tunaweza. Hebu tuamue. Yaani wa kwanza kuamua tuwe sisi ambaye nimewajulisha. Wakasema sawa, tunaweza. Tukaunda grupu la WhatsApp la pamoja, tukaanza harakati pale. Kuanza harakati tukawa tuna posti posti baadhi ya matangazo, watu wakawa wanavutiwa, wanavutiwa, wanavutiwa. Msimu wa kwanza tukapata vijana takribani kama 200 hivi ambao walianza kusupport sasa tamasha tu, tupo kwenye grupu moja.
Wa Usandawe sasa.
Wasandawe au ni Wasandawe na wengine ambao wazazi wao waliishi Usandawe ambao ni watumishi wa serikali, walimu, maaskari, watendaji ambao wamepata watoto kule kule. Sasa wale nao pia wanajionaga kama Wasandawe. So tukapata vijana wakatuunga mkono, tukaanza kuchangisha pesa, hatimaye tukaenda tukafanya msimu wa kwanza wa tamasha. Lakini tukasema ili tamasha lifanikiwe, lakini pia inabidi tuwakaribishe viongozi wa serikali mbalimbali. Haitawezekana. Nikamwambia itawezekana, kwa nini isiwezekane? Ili tamasha linahusu jamii, linahusu kusaidia jamii na serikali inasaidia jamii, si ndio? Basi tuwashirikishe. Tukawashirikisha, wakalipokea. Msimu wa kwanza wakahudhuria viongozi mbalimbali wa serikali, tukafanya. Tukafanya msimu wa pili, tukafanya wa tatu, huu tunaenda wa nne. Kwa hiyo tamasha ndo lilizaliwa hivyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Na Miriam Odemba ulisema kwamba ni mtu ambaye ametoa support sana kwenye Usandawe. Namna gani ulianza kufanya mazungumzo naye ili aweze kusupport hii?
Miriam Odemba, kwanza kabisa watu wajue mama yake ni Msandawe. Na ni Msandawe wa kwa Mtoro, kijiji ambacho nimezaliwa mimi. So tangu nakuwa mimi najua kwamba kuna mtu anaitwa Miriam Odemba, lakini je, itampata vipi? Nikahangaika kwa misimu mingi ili niweze kumpata, ikashindikana. Zaidi ya miaka 15 nimemtafuta. Siku moja alienda kijijini, kwenye issue ya alienda kumzika bibi yake pale kijijini kwetu. Watu walivyomuona wakamwambia, bwana Miriam, we ni mtu mkubwa sasa hivi duniani, ni maarufu sana. Kuna kijana yupo hapa anafanya vitu vikubwa sana. Yaani ukishirikiana na huyu kijana kwa pamoja, basi mtafika mbali na mtatusapoti sisi na kutusaidia jamii yenu sisi ya watu wa Sandawe kutangaza. Pale pale alisema naombeni mnitafutie huyo mtu. Akaambiwa anaishi Dar es Salaam. Lakini kwa bahati nzuri mimi nilikuwepo kijijini, nimeenda kwa ajili ya show ilikuwa ya nane nane. Akaambiwa kuna mtu akamwambia nilimuona jana msibani hapa, Na alizunguka zunguka sana, alikuwa anakutafuta. Wakatumwa wazee ndo walikuja kunichukua nyumbani. Tukaenda tukakaa na wazee, basi wakatubariki kwamba nendeni mkafanye kazi pamoja. Ye Miriam alikuwa na meneja yake mmoja. Alivyonisikiliza kile ninachokiongea, yule meneja akamwambia, Miriam, hapa kuna kitu. Hebu simama na huyu kijana. Kweli alivyosimama na mimi ndio hivyo tumefanya, tumesaidiana. Msimu uliofuata Usandawe Festival alitoka Ufaransa akaja Tanzania, tukaenda naye Usandawe kutoka Ufaransa, na bado akaleta zile taulo za kike, yeye ndo alizileta, tukagawa mashuleni na kadhalika. Lakini pia amekuwa akinisapoti mara kwa mara kwenye mambo yangu mengi sana. Bwana sister, tunafanya tamasha, kuna hiki nitakiwa tufanye, anasapoti. Kwa hiyo iko hivyo. Asili yake mama yake ni Msandawe, Miriam Odemba, ambaye ni mwanamitindo mkubwa duniani, pia aliwahi kuwa Miss Temeke, Miss Tanzania na Miss East Africa pia. Lakini sasa hivi kaongeza na sanaa, ni mwanamuziki na wimbo wake unaitwa Wema, na mimi ndo nilimshawishi aingie kwenye muziki, na ule wimbo wa Wema tukauandika mimi pamoja na Seneta, Wema unauzwa wapi na mimi nikanunue. Tumefanya mimi, Seneta Kilaka pamoja na Miriam Odemba. Kwa hiyo naye pia kavuna kitu kwangu.
Hongera sana.
Asante sana.
Tunaona pia ulikuwa hivi karibuni umetembelea ofisi za mkuu wa wilaya pale. Ni namna gani ambavyo wanakusapoti upande wa serikali?
Kiukweli sio jambo jepesi viongozi wa serikali wakawa wanakupokea tu, unajua eh? Wakawa wanakupokea tu. Mimi naamini kuna kitu ambacho wanakiona pia kipo ndani yangu, kipo ndani ya watu ambao wananizunguka, ambao tumeanzisha tamasha hili. So tumekuwa tukipata appointment nyingi, tukiomba sehemu yoyote kwenda tunapokelewa. So tumeenda kwa mkuu wa wilaya, amekuwa akitusapoti. Kwanza kabisa hata barua za wadhamini zinatoka kwa mkuu wa wilaya, yaani anaandikaga yeye mwenyewe kuonyesha kwamba hili jambo ni la msingi na linahitaji support. Barua zinatoka kwake. Lakini pia tumeenda kumuomba awe mlezi wa tamasha la Usandawe Festival, kiti chake kile kiwe mlezi wa Usandawe Festival, ili tuweze kutanua wigo zaidi, tuweze kupata mawazo mapana kutoka kwa viongozi wa serikali, watukutanishe na viongozi wakubwa, mawaziri wa utamaduni, sanaa, michezo, utalii, kwa ajili ndio vitu ambavyo tunalenga. Watukutanishe na Wizara ya Afya, Elimu. Kwa hiyo lazima tuwe nao karibu. Wamekuwa wakitupokea na kutusapoti pia. Lakini pia tulifanya kikao na mwenyekiti wa halmashauri, tukafanya kikao na ofisi ya mkurugenzi ambaye hakuwepo kwa siku hiyo, Bi Suema, lakini alikuwepo kaimu wake. Tulifanya naye kikao. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na viongozi wote wa serikali, pia na mbunge wa Chemba ambaye ni Mohamed Moni, tumekuwa tukishirikiana naye, anatusapoti mara kwa mara pia naye na viongozi mbalimbali ambao wanapatikana wilaya ya Chemba wakiwa madiwani, watendaji na watumishi wote kwa ujumla.
Sanaa ambayo unaifanya ya mziki ndio ilikufanya ushawishike kuingia kwenye festival ya Usandawe au namna tu ambavyo ulifikiria kwamba hebu nipatangaze nyumbani?
Kwanza kabisa mimi nafsi yangu, yani tangu nikiwa mdogo napenda sana kusaidia. Sina uwezo lakini napenda sana kusaidia. Kwa hiyo kwa kuwa sina uwezo mwingine wa kifedha, basi mimi natumia sanaa yangu ili niweze kuwasaidia watu. Sanaa yangu imevuta wadau, sanaa yangu imefanya watu waniamini, watu waniheshimu, watu wanisikilize hata pale ninapowaomba waweze kufanyaje? Kunisapoti. Kwa hiyo kupitia sanaa yangu imesababisha niweze kusaidia jamii yangu, lakini ndoto yangu kubwa mimi ni kuisaidia jamii yangu kwa ujumla.
Na umetuambia kwamba ofisi, yani makao makuu ya Usandawe Festival ipo Dar es Salaam, lakini Usandawe inafanyika wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma. Kwa nini haukuwaza kuiweka huku kama sehemu ambayo ni rahisi kuwafikia hawa ambao ni walengwa wa Usandawe, na umeweka Dar es Salaam? Hauoni kwamba unawapa ugumu watu kupata taarifa, lakini pia kusogea ofisini kwa ajili ya kufanya chochote kile?
Asante, ni kweli hilo ni kati ya jambo ambalo tunalifanyia kazi na tumeona umuhimu wake. Nadhani hata nilisema kwamba kwenye press kwamba tunatamani tuwe na ofisi pia wapi? Dodoma. Tunatarajia, sio kutamani, tunatarajia kuwa na ofisi Dodoma kwa sababu ndo makao makuu pia ya hata ya Usandawe wenyewe ni Dodoma. So tulifanya Dar es Salaam kwa sababu muasisi nipo Dar es Salaam, maisha yangu, familia yangu ipo Dar es Salaam. Kwa kuwa bado tunalijenga hili tamasha, nikaona ni vyema ofisi ikawa karibu na sisi ambao ndo waasisi na ambao tunaweza tukaulizwa kitu chochote tukakijibu kwa ufasaha, kiurahisi, kwamba mtu akitaka kuja atakuja Dar es Salaam, tutaonana naye na tutazungumza naye. Lakini kwa kuwa tumeshatanua wigo sasa ambao tuna viongozi wa vikundi mbalimbali tunashirikiana, tuna wadau mbalimbali.
Tutakapoiweka ofisi Dodoma, sasa hivi wana uwezo wa kusimamia viongozi wa vikundi vyovyote vile ambavyo tutawateua, ndo wakakaa ofisini wakaweza kulizungumzia tamasha kama vile ambavyo wangenikuta mimi kama muasisi au muasisi mwingine aliyopo sehemu yoyote pale. Kwa sababu ukiangalia mimi muasisi mwenyekiti nipo Dar es Salaam, katibu yupo Dar es Salaam, katibu mkuu yupo pia Arusha na katibu mwingine yupo Dar es Salaam. Wahasibu mmoja yupo Dar es Salaam, eti mmoja yupo Dar es Salaam, mwingine yupo Arusha. Lakini tunafanya tu kwa njia ya kimtandao mawasiliano yetu na tamasha linawezekana. So siku za mbeleni inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tutaacha kazi tufanye kazi. Tutaacha kazi tufanye kazi. Ina maana kama makao makuu ni Dodoma na ofisi ni Dodoma, basi viongozi wote tutakuwa tunaishi Dodoma. Sasa hivi kinachofanya tuishi huko sehemu tofauti ni hivyo kwa sababu ya ajira na mambo mengine kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu, na ukifanya kazi utapata chochote na kuweza kuboost ili tamasha liweze kuendelea.
Swali langu la mwisho, kunafanyika tamasha Chemba, lakini pia ni mkoa wa Dodoma. Kuna namna yote ambayo tutarajie kwamba tamasha litakuwa linatembea mikoa mingine kwa ajili ya kuendelea kutangaza kile ambacho umekianzisha?
Tutembee mikoa mingi. Kwanza kabisa tukishatoka kule kijijini, tamasha linafanyika kijijini kabisa. Tutafanya wilayani kabisa center, tutafanya mkoani ambaye ni mkoa wetu wa Dodoma. Kadri siku zinavyozidi kwenda tunapanda, lakini tutazunguka mikoani ili tuweze kuitangaza ile jamii, tuweze kupatangaza Usandawe, tuweze kuitangaza Chemba, fursa zilizopo Chemba tukazitangaza kwenye jamii zingine, ili sasa wadau wengi waende wakawekeze Chemba. Kama mfano wilaya ya Chemba. Wilaya ya Chemba sasa hivi inahitaji, ni wilaya mpya, ina viwanja vingi ambavyo vimepimwa tayari, vipo kwa ajili sasa ya kwenda kujenga labda masheli, maduka, kujenga vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikasaidia jamii, lakini na taasisi. Unaweza ukaenda kuanzisha biashara yoyote sasa hivi Chemba ikatoka. Sasa je, tunawezaje kuwavuta watu waje? Inabidi pia tuwasogelee. Mfano tukija Dodoma mjini tutatangaza hivyo vitu ambavyo ni fursa zinapatikana Chemba. Chemba ndo linaenda kujengwa bwawa kubwa East Africa, Farkwa, Usandawe, lakini linapatikana wilaya ya Chemba. Lile bwawa litaenda kuleta fursa kwa wajasiriamali mbalimbali. Watu kutakuwa na ufugaji wa samaki, kutakuwa na biashara za kila aina kwa sababu ndo bwawa kubwa litakuwa. Kwa hiyo kipindi hicho watu wanatakiwa wakajenge kule, wakanunue viwanja Chemba, Usandawe yote kwa ujumla hivi, ili waweze kuja kuwekeza biashara, makampuni pia, viwanda. Tunahitaji tu hata viwanda, watu waje wawekeze viwanda ambavyo vitasaidia vijana wetu wa pale Chemba, Usandawe, Irangi, sijui wapi kwa ujumla, wapate ajira ambazo zitawasaidia kuwanyanyua kipato ili waweze kunyanyua kipato cha wilaya na taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo ndio hivyo.
Neno lako la mwisho ambalo natamani kuambia watazamaji wa Njaro TV na wapenzi wa Usandawe na Watanzania wote kwa ujumla.
Kubwa zaidi, neno langu la mwisho ni kwamba tunaomba wadau wajitokeze wengi kuja kutusapoti tamasha la Usandawe Festival. Ni tamasha ambalo la utalii wa kiutamaduni, lakini pia tunasaidia jamii kwenye sekta ya afya, elimu, ufaulu upande, kwa kupata mazingira bora kwenye afya, watu wapate mazingira bora ya kulala na kadhalika, lakini pia ni chachu kwenye sanaa na utamaduni wa Msandawe, Mtanzania na Mwafrika kwa ujumla. Pia tuweze kuleta fursa mbalimbali kwa jamii ili waweze kupata kipato kwa wajasiriamali wadogo wadogo na wafanyabiashara wakubwa. Karibuni sana mje kuwekeza kwenye tamasha la Usandawe Festival. Karibuni sana mje kumsupport kijana wenu Smaina ambaye ni msanii wa muziki wa kizazi kipya pamoja na nyimbo za asili. Karibuni sana sana sana. Tunawapenda. Asanteni sana.
Bwana Smaina, wewe ni Msandawe. Hebu nataka nithibitishe. Hebu tupe kidogo. Ngoja aongee Kisandawe na tujue kwamba wewe ni Msandawe kweli au unatuigizia.
Mimi mama yangu ni Msandawe, nimelelewa Usandaweni. Baba yangu ni Mrangi, lakini ndo jamii hiyo hiyo. Unataka tu niongee Kisandawe?
Haya, twende. Waambie watazamaji wa Njaro TV wa subscribe Njaro TV.
Njaro TV. Unasema iko ateta umatinka. Ore. Ukitaka kumsalimia mtu unamwambia ikiana, yeye anasema anga putluma putlumaga. Iko yani njoo. Nini? Kuna nini, kuna nini, kuna nwa, ni. Vyote ni vitu vinne tofauti hivyo. So mimi ni Msandawe. Ni Msandawe. Si nimelelewa Usandawe, nimekulia Usandawe na mama yangu ni Msandawe. Msandawe.
Hivi Kuna kabila lingine ambalo linataka kuendana na Wasandawe ni Wahadzabe.
Wahadzabe. Wahadzabe.
Utofauti wa Wahadzabe na Wasandawe ni upi?
I say inawezekana 90% sisi tunaendana na mpaka watu wanatufananishaga. Mwadzabe akiwa anaongea zile a, e, n, a, e, zile zipo kwa Wasandawe na kwao zipo.
Na zote zinamaanisha kitu kimoja.
Unakuta zinapishana, lakini kuna zipo ambazo zinaingiliana kabisa, yani kwamba huyu akisema hichi na huyu akasema hichi. Kuna movie ya Bushman, kuna kijana katika movie moja hivi alibeba kinani hivi akawa anamtisha fisi.
Peace, yes.
Nilisikia mule ndani yule kijana alisema, kaka tekele ewegeyo. Tekele ni fisi, ewegeyo unasema fisi huyu hapo, sijui umeelewa? Fisi huyu hapo. Kwa hiyo sisi tunatokana pia mpaka na Wanamibia wale kina Bushman. Ukija Botswana unaona leo kina Themba Zwane wale wa Mamelodi wale.
Wakilikili wale.
Wa Mamelodi wale wachezaji kina Mvala wale unawakuta Usandawe sura zile zile bro, yaani vile vile mpaka unasema hii ni kopi. Kwa hiyo sisi tunaendana hivyo.
Asili ya Wasandawe ni nje, si ndio?
Asili ya Usandawe tunaambiwa ni hapa hapa. Sisi ndo watu wa kwanza yani kwa Tanzania.
Hiyo wale sasa wa nje ina maana wale okay.
Sisi ndo tumeitembea yani kwenda huko. Si unajua kama vile Warangi walitokaga huko Sudani sijui wapi wakaja, sijui kabila gani lingine likaja. Kwa hiyo na sisi Wangoni walivyotoka Msumbiji huko sijui wapi, na sisi pia tulianzia huku tukawa tunaenda wapi?
Tunaenda sasa wenzetu.
Kwa sababu sisi tulikuwa tunatembea mapori kwa mapori. Tulikuja tukatokea Kondoa kutoka bonde la Ufa. Kondoa tukaja hata ile michoro ya mapangoni iliyopo pale Kondoa ya miambani. Wanasema ilichorwa na babu zetu Wasandawe ambao walifika pale panaitwa Kolo. Kolo ni jina la Kisandawe. Ilikuwa ni Kolon. Kolon ni jembe kwa Kisandawe. Kwa hiyo Wasandawe walikuwa wanawatengenezea, walikuwa wanafua vyuma kuwatengenezea majembe Warangi. Warangi wao wanalima, Wasandawe wenyewe ni wafugaji na wawindaji miaka yao yote. Siku hizi ndo tunalima lima kidogo, lakini ni mfugaji na mwindaji. Mrangi alikuwa analima, kwa hiyo majembe yakawa yanatengenezwa na nani? Na Msandawe. Kwa hiyo ile kolon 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 ndo ikawa kolo. Kwa hiyo ndo maana wakaacha na ile michoro pale kwenye ile miamba. Ile michoro inakuja kupatikana Usandawe, ndo ipo mingi tena zaidi. Ndo tunataka tuitambulishe sasa. Inapatikana kwenye pori la akiba la Swaga Swaga, kuna kijiji kinaitwa Banguma, kuna Sanzawa huko, kuna Ovada, yani hivyo vitu vipo. Lakini pia mpaka ili ujue kwamba ni Msandawe ndo alichora, kwamba kila alipo Msandawe unakutana na ile michoro. Hata leo ukienda Shinyanga, yani kuna baadhi ya misitu ukienda kukutana, unaweza kukutana na michoro, basi ujue Wasandawe wapo hapo. So inaposemekana Wasandawe wa kwanza ni Tanzania, lakini sisi ndo tulienda huko Botswana, Namibia mpaka South Africa. Yeah.
Shukuru sana.
Asante sana.